Inawezekana, kwani maini si ni yako? Ukinywa ukifa si ni wewe? Vipi tena leo, mbona sio siku yako ya kuja hospitali?
Bwana daktari bwana. Unajua mimi kuna bwana nina shida leo.
Ni shida gani tena?
Bwana unajua bwana nina kipati nimekianzisha.
Pati?
Sasa kwenye pati kama unavyojua kuna mvinyo, pombe, bia, Waini.
Mvinyo tena? Afu wewe si nishakukataza kutumia pombe? Nishakwambia kwamba maini yako yameshaoza. Inatakiwa ufanye nini? Utumie mchicha, utumie na mboga zingine za majani. Lakini pombe nilishakupiga marufuku, hauruhusi kunywa pombe hata iweje. Sasa nakwambiaje? Kuanzia leo nisije nikakuona tena unakunywa pombe. Na ukija hapa nitakuja hata nikupeleke polisi. Uruhusi kunywa pombe. Ndio nishamaliza.
Sikia daktari. Sikia. Mimi nakupa shilingi 10,000 tu.
Ah wewe.
Na 10,000.
Ah wewe. 10,000?
Naomba uniruhusu ninywe siku moja tu.
Lini? Kesho?
Kesho tu.
Sasa sikia, kwenye hiyo 10,000 ongeza 5,000 nikupa hata ka wiki fulani hivi, ka wiki moja na nusu, unywe, ujizagamue vizuri, ufurahi fresh. Ongeza 5,000 hapo.
Kumbe inawezekana eh?
Inawezekana, kwani maini si ni yako?
Basi hii hapa 15,000.
Sawa, hapo fresh.
Kwa hapo hivi pombe kali zile.
Nini kama nini?
Wine sijui nini hizi.
Wine unakunywa si ushari pia?
Makonyagi sijui.
Konyagi kunywa, lakini double kick kunywa kwa kiasi.